Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kuendelea kumshukuru Jalla wa Ala kutuchagua sisi ni miongoni mwa waja wake waliowafikiwa kufika ndani ya mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhan, kwani ni ibada ambayo tunaitekeleza katika usimamizi na uangalizi mkubwa wa mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Yajulikana ibada zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziwekea utaratibu, ikiwa hivi utapata kadha, ikiwa utaswali utapata kadha, ikiwa utahiji utapata kadha, ukitamka shahada mbili utapata kadha, ukitoa zaka utapata kadha, ukienda hija utapata kadha. Lakini saum pamoja na kuambiwa yapo kadha wa kadha, lakini mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndio jambo hili ametawalia. Kullu amali ibn adam lah, kila amali ya mwanadamu itataalaki na yeye mwenyewe kuidefine, kuipeleka, kuifanyisha. Illa saum, isipokuwa saum, fa innahu li wa ana ajzi bih, kwamba hiyo ni yangu mimi na mimi ndio nitakayoilipa. Kwa maana hatuna accessibility ya kuonyesha kwamba tunaweza tukajua huyu amefunga sahihi, hatuna hiyo, au kubahatisha bahatisha kwamba huyu bwana saumu yake, hatuna huo uwezo. Kwa hiyo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anaitawalia jambo kama hilo. Kwa hiyo ni tunasema min ajalli ibadat, ni katika ibada tukufu sana. Ukiangalia kwamba kila ibada alizotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zina malengo maalum, lakini ukija katika ibada ya saum lengo lake limekusanya malengo yote yaliyokuwepo. Lengo katika lengo lilokuwa katika shahada ni tauhid, kumpokesha Mwenyezi Mungu. Lengo lilokuwa katika salah ni nahi au manake intihai min almunkarat wal fahsha, kumalizika na matatizo kama hayo mabaya machafu. Lengo lilikuwa katika zaka tathhir almal wa nafs. Lengo lilikuwa katika hija ghufrani dhunub kayaumi waladatuhu ummuh. Lakini ukija katika saum lengo lake ambalo ni nini? Ni taqwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, amewafaradhishia Mwenyezi Mungu kwenu funga, funga ambayo ilifaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu nyinyi, ili litalili hapa, ili muwe wacha Mungu. Sasa ukiupata ucha Mungu ndo haya yote yameingia ndani. Takwa ni kitu kikubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani ya mtu mwenye takwa si sawa sawa na imani ya kawaida, na ndio maana wakasifiwa kwamba wao chochote kinachokuja kwa Mwenyezi Mungu, aidha wamekifahamu kwa akili zao za kawaida au hawajakifahamu, sallamna, wao wanakuwa wamesalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwamba alladhina, wale muttaquna waliosifiwa kwamba alif lam mim dhalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, kwamba hiyo Qur'an ni uongofu kwa wale ambao wachaji Mungu. Wachaji Mungu ni nani? Alladhina, sifa ya kwanza kwamba alladhina yu'minuna bil ghaib, ambao ni jambo gumu hili, huwa kwamba unaamini zile unseen, vitu ambavyo havionwi, lakini unahadithiwa kwa lojiki yako utumie ndio uone hivi hapa. Sasa ni daraja kubwa, ndio saumu inatuweka au inatupeleka katika lengo hilo. Kwa hiyo tunaona kwamba min ajalli ibadat, ni katika tukufu za ibada alizotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na min ahabbi ibadati ila rabbil alamin, ila rabbil bariyat. Utaona kwamba ni katika ibada ambazo zipendezao mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini? Kufunga, ambayo tunaona kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ikhtassahu bidhikri li nafsihi, kama tulivyotangulia kusema, ameihusisha hii saumu kwa kuitaja ni yake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwanza sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia sisi tumekuwa katika hii hali. Salafu salih wema waliotangulia walikuwa wao yashtaquna Ramadan biqablihi au biqabli majiihi 6 ashhur, miezi 6 kabla walikuwa wao wanaitamani Ramadhani ije, wanaanza kumwomba Mwenyezi Mungu, tufikishe ya Rabbi, tufikishe ya Rabbi, tufikishe ya Rabbi. Na wakishafikishwa katika ile Ramadhani sasa, kama sisi Mwenyezi Mungu tujalia, kwa wangapi sasa hivi katika sisi wameshakuwa ni nini? Habisi turab, washakuwa wako katika kuzuiwa na mchanga, manake wako makaburini. Kwa hiyo sisi tuchagua tumefika katika hii Ramadhan. Salafu salih walikuwa wakishafika katika hii Ramadhan sasa wanamuomba Mwenyezi Mungu a'inna ala salihat, kwamba utusaidie ya Rabbi, kwa umeshatufikisha, utupe uweza na wepesi sasa ndani ya mwezi kama huu tufanye mema tu, ambayo ni jambo ambalo linahitaji taufiki min Allah subhanahu wa ta'ala. Ikishamaliza Ramadhan, kazi yao inayobaki yasalullaha alqabul, yasaluna Allah alqabul. Sasa wanamuomba Mwenyezi Mungu kukubaliwa yale yote waliokuwa wakiyafanya yakubaliwe, kwa sababu mara nyingine tunaghururika na amali zetu hizi. Nimewahi jamaa bwana, mimi ndio mkuu wa kwanza bwana, nimefanya kadha, nimesoma leo juzuu 5 bwana, nimejaliwa bwana mimi kuhitimisha msahafu kadha kadha. Tunaweza kughururika, lakini je, tunayo guarantee kwamba zile amali tulizozifanya zimekubalika? Hapo ndo sehemu pa kufocus, tarkizi yetu yote iwe hapo, kwamba tumemwomba Mwenyezi Mungu katufikisha Ramadhani, tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe kufanya mema, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu tunapomaliza mwezi wetu kama huu wa Ramadhan tuwe tumekubalika. Hivi vitu vitatu ndio salafu salih wema waliotangulia walikuwa wanaviishi, vitu hivi vitatu. Muombe Mwenyezi Mungu afike Ramadhani, wakifika Ramadhani wana hofu na rajaa kwamba nitafanya jema, nitafanya hivi. Wakishamaliza tu mwezi wanamuelekea Mola wao kwa ya Rabbi taqabalia, ya Rabbi taqabalia, ya Rabbi. Ndio maana walikuwa wakionekana na alamatul qabul, walikuwa wakionekana sana na alama za kukubaliwa Ramadhani zao, kwa maana kwamba walikiendana na yale mambo yale yale. Qur'ani haachi kuisoma, anaendelea nayo. Sadaqati haachi kutoa, sio kwamba labda ni Ramadhani tu. Talabil ilmi haachi, si kwamba ni Ramadhani tu. Ukufu almasajidi, kukaa misikitini itikafu haachi, sio kwamba ni siku Ramadhani tu. Wahalum majarra. Hivi ndio inatakiwa na sisi tuwaige wema waliotangulia. Innal khaira fi ittibai wa inna sharra fi ibtidai, hakika khairi zote zipo katika kuiga waliotangulia, kuwafuata waliotangulia ndio khairi, na shari ni kuzuazua yetu, kuanzisha mifumo yetu ambayo henda ikawa ipo nje kabisa na utaratibu wao, kwa sababu ndio khairul quruni, ndio karne bora aliyozambia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, inna khairal quruni qarni thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu thumma thalatha marrat, au kama qala salatu wassalam, kwamba bora hakika khair ya karne ni karne yangu mimi, kisha itakayofuata, kisha itakayofuata. Maana yake ile khairia alqurun kwa wenzetu waliotangulia ndiyo yafaayo na ndiyo bora zaidi. Na wewe hata kutumia akili ya kawaida tu, hebu angalia jambo la zamani na la sasa lipo vipi, hata kiutendaji tu wa kawaida, utekelezaji. Tuchukulie mfano tu, msikiti wetu umejengwa mashallah kwa standard nzuri tu, lakini usije ukastaghrabu baada ya mwaka miaka miwili ukawa unaanza kucrack sehemu. Usione staghrabu juu hilo. Kwa sababu gani?
Lakini wenyewe zamani walikijenga kitakuvunja pia, basi sasa unaweza ukavunja misikiti miwili kujenga. Kwa nini? Hivyo vitu tunavyouziwa, vitu walivyokitegemeza wazee zamani walikuwa wakiangalia sana quality, tofauti sisi sasa hivi. Kwa hiyo ile khairia ya asabiqia ipo kwamba ubora waliotangulia ni mzuri kuliko sasa kuwaiga wao ni bora. Kwa hiyo na sisi tuishi katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kama walivyokuwa salafu salih. Hizo ndio hali zao tatu zieleza kwa ujumla na haraka haraka. Lakini tukija katika mazingira yetu ya kukumbushana, mara hii kidogo nataka nibadilishe methodology, mfumo wa kufikisha. Kwa mara nyingi sana huwa tunahamasishana fadhila Ramadhani, hatuna shaka kwamba kila mmoja yuko willing, maanake nafsi yake imekubali kabisa kufunga na yuko na khushui na kujitahidi, anaacha kila kitu, lakini huenda hayo yote tunayofanya yakawa habaam manthura, yasiwe chochote. Kwa nini? Fuqdani sharia, kwa kule kukosekana muongozo wa kisheria. Sasa mara hii tutabadilisha, tutakuwa tunakumbushana ahkami tu. Yaani darasa zetu za dhuhuri kukumbushana, tutakuwa tunakumbushana hukumu. Tunaweka presentation ya dakika 5 au dakika 10, kisha tunaleta masala ambayo wengi katika sisi henda mmoja akamkuta, alafu nitatoa nafasi hizi mbili za kuuliza kuliko lile swali ambalo niliuliza mimi. Sengine niliuliza mimi halijakupitikia kichwani kwako, limempitikia mwingine. Kwa hiyo tutatoa pia nafasi mbili tu za kuuliza. Hii ndio mara hii tutaenda namna hiyo kwa ajili ya kukumbushana haya masiku yetu ya Ramadhan ili tuwe imara, kwa sababu kwenye kukumbusha ndio kuna imara. Kwa hiyo tutakuwa na mfumo huo wa kujikumbusha kwamba tutakuwa tunaeleza masala ya leo ni 1 2 3, tunaeleza swali lake, tunaeleza hukumu yake, alafu natoa kwa waumini nafasi mbili za kuuliza maswali. Kwa nini mbili? Kwa sababu ya muda hutoshelezi, na pia ni katika moja. Mara nyingine maswali mengine yanakuja inakuwa ni darasa kamili, kwa kulichachesha lile mpaka dakika pia zinakwenda, na watu wengi katika sisi walillahi alhamdu tunarejea maofisini mwetu, makazini mwetu kwa ajili ya ibada nyingine ya utafutaji wa riziki, ambayo mtu ukitoka kwenda kwenye kazi yako ya halali unaandikiwa umeenda fi sabilillah. Kwa hiyo na hiyo pia tusiikose mpaka ikawa sasa darasa una raha nayo kuisikiliza na utaweka maswali mawili. Na pia Mwenyezi Mungu pia washafi'i walwatri, Shafi'i amezungumza ingawa mwenyewe alwitru, inna Allaha witrun wa yuhibbu alwitra, Mwenyezi Mungu ni mpeke na anapenda kupekeshwa, kwa witru witru maana ni hesabu isogawanyika. Lakini sisi tutakwenda kwa njia ya shufa ambayo ni maswali mawili tu kwa kila siku ya darasa yetu, ama ikiwa sio siku za darasa yetu, walilahi alhamdu. Na hii shufa na witri tunasema kwa wale ambao walimu ndio sasa hivi hizi program zote za makompyuta zinaendeshwa na namba hizo. Kuna wale walimu wa hesabu ukisoma kuna kitu kinaitwa binary numbers. Hizi ndio zinaongoza program nyingi za hizi kompyuta, na kompyuta sasa hivi ndio system ya security nyingi, teknolojia yote inatumiwa mambo ya kompyuta. Kwa hiyo namba 0 na namba 1 ndio namba 1 na namba 0 ndio zinazotumiwa. Kwa hiyo na sisi sio mbaya tutaingia katika hiyo shufa. Hii nilipenda kutanabaisha ili tuwe tunajijua tunakwenda vipi, kwa sababu katika moja ya njia ya kujifunza pia nayo ni maswali. Mtume SAW salam alipokuwa ameondoka Jibril alayhi salam katika muhadhara mkubwa sana, kikao kikubwa sana cha kufundisha dini, aliulizwa na sahabi, atadri manisail, je, mnamjua ni nani aulizae? Jibril alipokuja alikueleza mtume, akhbirna anil islam, akhbirna anil iman, akhbirna anil ihsan. Ondoka. Kawaida ya mwalimu anajua wanafunzi wake hawajui kitu, angeweza tu kuelezea, jamani, huyu alokuja manake huyu ndio mtu mkubwa, huyu ni malaika, ni raisi katika malaika, angeweza kusema hivyo, lakini akatumia methodology ya question and answers. Kwa hiyo na sisi tutatumia mfumo huo kwamba katika kujikumbusha pia, ili tuweze kushirikiana na kubadilishana mawazo. Mara nyingine unapouliza pia unakuwa umemtaliisha yule mwalimu Na mara nyingine wewe unapoulizwa unakuwa umewafidisha wale wanafunzi. Kwa hiyo swali moja tu litakuwa linatoka kwangu na hukumu zake, lakini maswali mawili yatakuwa yanatoka kwenu na hukumu tutaangalia tukiafikiwa kujibu, walillahi alhamdu. Ikiwa hatujafikiwa na sisi tutaenda kuuliza mashehe zetu tuwaleteeni majawabu. Masala yetu ya leo tutakayoanza nayo ni kama ifuatavyo. Kuna wakati mtu, maanake sio kwamba tunafunga vizuri, lakini kuna vitu vinavunja vunja. Masala ya leo ni kwamba mtu amejitahidi kutafuta ile katika sunna, maana ni taajili al-iftar wa taakhiri as-suhur, kufanya haraka kufungua muadhini na kuchelewa kula nini? Kula daku. Daku sunna yake ule mwisho mwisho. Na hikma ya Mtume alikuwa anaweza kusema, si tuseme vipi, hata tukitumia lugha zetu bado hajamfikisha, maana ni highest scientist tuseme, au ni greatest nani, si tuseme, bado hatujafikia kwa Mtume swalla salam. Maana alikuwa ni mwanasayansi wa hali ya juu. Alituambia sisi tuchelewe mwisho mwisho wa chakula, kwa sababu usiku viungo vyetu havifanyi kazi vizuri, ile digestion system haifanyi kazi vizuri, inakuwa kwenye mapumziko. Sasa unapokuwa umelala umeamka ukala alafu ukarudi, unaweza kupata tatizo la kiafya. Ndio maana ikipenda kula mwisho mwisho, kwa maana akitoka pale hakuna kulala japo kwa masaa kidogo, wanakuwa halali. Kwa hiyo kile chakula kinapata wepesi wa kujisaga mle tumboni. Ndio maana Mtume sallallahu alikuwa akiuliza, na kwa riwaya zilivyokuja alikuwa akila dakika 50, yani aya 50 alfajiri imeingia, kiasi cha kusoma aya 50 alfajiri imeingia. Kwa hiyo na sisi katika ibada hii tujitahidi kuipatiliza, tusile mwanzo mwanzo mmoja kwamba bana mimi siwezi bwana, nini usingizi. Sasa kula huko ndo kunasababisha usingizi mbaya na ni madhara pia baada ya muda. Unaweza kuwa si kawaida, sina mbona maradhi, kuna maradhi yale, kwa sababu maradhi siku zote yanaingia kwa kujijenga kutokana na sababu fulani. Ile sababu ikishakolea yale maradhi yanadhihirika. Kwa hiyo tuleni mwisho mwisho daku, hata kama ni kitu kidogo, lakini kula mwisho kupata fadhila na siri aliyozungumzia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mara nyingine mtu anajitahidi kufungua muadhini mapema na kuchelewesha daku mwisho mwisho, lakini katika kujitahidi huko kunaweza kutokea makosa, kwamba amejitahidi afungue mapema haraka haraka, lakini amefungua kabla ya wakati, au amejitahidi acheleweshe daku, amelichelewesha daku nje ya nini? Nje ya wakati. Ibara za kifiki wanasema mwenyewe, man ijtahada fi iftarihi, aliyojitahidi katika kufungua kuftari manake, au siyami, au kufunga kwake, akala, kama vile kwamba amekula au sharib au akanywa, dhannan minhu, akadhania kwamba katika hivyo viwili au kinachotokana hivyo, anna alfajr lam yattali, hali ya kwanza kwamba alfajiri haijachomoza, ngoja nipige vitu vyangu. Au dhanna minhu anna shamsa gharabat, au akadhania kwa hali ya pili kwamba jua limefanyaje, limezama, akala, kisha ikabainika sio sahihi, kisha ikabainika sio sahihi. Swali linakuja, nini hukumu ya saumu yake mtu kama huyu? Nini hukumu saumu yake mtu kama huyu? Hukumu hapa ni mbili, kusihi na kutokusihi, ndio hukumu. Kwamba tunamuangalia huyu bwana wakati anafanya vile, baada ya kumaliza, tabayyana khata'u, ili kosa lake limejulikana kwamba amegundua kwamba bwana, mimi nilipokula wakati ulikuwa bado hujaingia, au nilipokula wakati ulipokuwa umekuwa ushatoka, nilipokuwa nimekula daku wakati umeshatoka, au nilipokuwa nimekula futari wakati ulikuwa hujaingia. Illam yatabayan lahu annahu mukhti, ikiwa huyu mtu hajabainika, hajabainisha yeye mwenyewe kwamba amekosea, au hakubainisha pia kwamba yeye musib amepatia, fasiyamuhu sahih, siamu yake ni sahihi. Na afwan, nitakuwa najibu sana masala kwa madhhabi yetu ambayo huko sana ndio said madhhabi Shafi'i.
Kama kuna kitu cha kutanabaisha nitatanabaisha, au ikiwa nimeghafia kutanabaisha, ukija kusikia hukumu kwa namna nyingine usiwe mkali, bali wewe turejee uliza kwa mashehe watakufafanulia zaidi, kwa sababu mtu katika ibada anataka kwanza uwe na nini, kitu istiqama, uwe na hali moja unayoitekeleza ibada. Ukitokezea sasa dharura nyingine, ndio unaweza ukatafuta namna ya kujinusuru na dharura kama hii, lakini uwe na msimamo katika kufanya ibada kwamba unaenda kwa nidhamu maalum. Uislamu wote ni nidhamu. Hiyo hukumu ya kwanza. Yule bwana amekula mapema futari yake, yule bwana amekula daku lake nje ya wakati, manake amechelewa zaidi, daku imepitiliza. Huyu hakubainika, watu wakumbaini wala mwenyewe hakujibainisha kwamba hivi nilivyofanya ndio sahihi au sio sahihi, kaona kwamba lazima ale, basi huyu somo yake ni nini? Ni sahihi. Labda siku mbili tatu ndo akauliza, nilikuwa sijui, kumbe natakuwa baada ya alfajiri, manake mpaka akisikia adhana sengine anakula akajua kwamba labda ndio adhana ya kwanza au vipi, hakuwa anajua hukumu yake. Huyu saumu yake sahihi. Lakini yule ambaye sasa imebainika, intabayana khata'uhu, ikiwa imebainika kosa lake, fasiyamuhu ghairu sahih, kufunga yake sio sahihi. Fala ibrata lijtihad, haizingatiwi ijtihadi, lakini alijitahidi bwana. Tofauti kwenye hukumu ya swala. Kwenye hukumu ya swala ukijitahidi, ijtihadi yako inazingatiwa. Ndio maana hapa tukabainisha masala ya kwamba fala ibrata bil ijtihadi alladhi bana khata'uhu, hakuna mazingatio ya ile juhudi aliyoifanya kuangalia, lakini wakati utakuwa umeshaingia wakati, ngoja nile, au wakati bwana hujatoka, ngoja niendelee kula. Ile ijtihadi yake ikibainika kwamba aliyofanya ndi makosa, haitomsaidia tena. Tofauti kwenye swala. Swala ile jitihadi yako inakusaidia, ukajitahidi ukaona kibla ndo huku, ukaswali, baadaye mara ikakujia kibla sio huku huku, ukageuka ukaswali, raka ya mwisho ikakujia kibla ni huku, ukaswali, zile zote ni sahihi. Au ukamaliza swala mzima, akaja mtu akamwambia, bwana, unajua jana upo swali kibla ni huku bwana, hapa kwetu, hawaambii ile swala uirudie, ile swala iko sawa, kwa sababu ile ijtihadi yako inafanyaje, inakubalika. Ukirudia mimbabi au la, lakini sio kwamba shar'an anta ukisheria kwamba wewe unalazimika lazima ufanyeje urudie ile swala. Lakini kwenye saum ile ijtihadi yako, kwa kuwa umekula kabla ya wakati au umekula baada ya wakati kutoka katika daku, la ibrata fi. Hiyo ndiyo ilivyo. Dalil, mama yetu Asma binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhuma qalat, anatuhadithia kwamba yeye anasema aftarna ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikula sisi kufungua saumu yetu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yauma ghaimin, siku ya nini? Ya mawingu mawingu. Yauma ghaimin maana siku ya mawingu mawingu, maana jua yani limebaisha baisha kwamba wakati umeingia hujaingia, siku la mawingu, wakala ile time. Sasa thumma tal'at ash-shams, kisha bwana mawingu yakapotea ghafla, jua hilo ndio linaelekea kuzama. Dawa akaona hapa ishakuwa mtihani, maana tumekula kabla jua kuzama. Akaulizwa Hisham, akasema lazima saumu irejewe. Fa umiru bilqada, wakaamrishwa wote kufunga wakati huo, na akasema katika riwaya nyingine akasema la budda min qada, hakuna budi kulipa, kwa sababu kosa lishajulikana wazi wazi kwamba tumekula nje ya wakati. Kumbe kilikuwa kiwingu tu, mara nyingine inakuja kiwingu kikali mpaka unaona kwamba tayari hapa ishakuwa magharibi yani. Lakini sasa hivi alhamdulillah, tunazungumzia zama hizo walikuwa hawana teknolojia kama tulikuwa nazo sisi sasa hivi alhamdulillah. Ikiwa hujaweza, walikuwa wakijua nyakati kwa jua tu, kwa vivuli tu. Lakini sasa hivi ukitojua time kwa kivuli au kwa jua, utajua time kwa saa zetu za standard hizi zimeshapangiliwa mpango mzuri. Utajua kwa mawasiliano, bwana vipi huko wenzetu wa karibu wanaunguja vipi hapo, ushaadhiniwa? Unajua hapa Unguja niongeze dakika 6 tu hapa itakuwa mambo mazuri. Yani hivyo hakuna kitu kama hicho. Ilikuwa wakati, lakini wakati wetu ni jambo shibuhu muhali kutokea, lakini hukumu ndio ile ile. Ikabainika kwamba wewe umeingia kwenye kosa ile, umekula kabla ya wakati na umekula dako nje ya wakati, Basi unatakiwa ufanyeje? Ile saumu yako ina hali mbili. Kwa unaelewa lile jambo hukumu yake na namna yake, saumu yako sahihi. Ikiwa uelewi, hukumu yako ni saumu ghairu sahihi, unatakiwa uilipe. Swali la nyongeza sehemu hiyo, mtu ndo kashajua kwamba nimekula daku kuchelewa, ndo aseme kwamba bwana mimi sijafunga, maana mtu amekula daku imebainika ni saa 12 asubuhi. Sasa basi bwana, leo kwa sababu mimi sio mwenye kufunga, wacha nipige vitu vyangu tu. Ndio hukumu hiyo? La, hukumu ni yajibu alayhi al-imsak lihurmati siyam shahri Ramadhan, kwamba inapasa kwake yeye kujizuilia asile, ingawa kwamba ana jukumu la kuja kufanyaje, kulipa. Au kwa bahati mbaya sasa ukawa umelala hukula daku, ukasema bwana leo sijala daku, mambo yatakuwa sio mazuri leo, kwa hiyo acha tu mimi nifungue. La, hairuhusiki. Hairuhusiki kwa dharura wala kwa bahati mbaya, inabidi uendelee kufanyaje, kufunga, lakini utakuja kuilipa ile saumu kwa kuwa wewe umekula nje ya wakati. Allahu Taala a'lam. Nafikiri masala yako wazi. Kwa kuwa leo ni siku ya kwanza kabisa tulitoa maelezo na mfumo ambao tutakoenda nao, haturuhusu zile swali zidhihirike. Kesho inshallah tutaendelea na zile swali sasa, kwa sababu utakuwa muda mfupi sana, au tutakuwa na mambo mengi, tutakuwa na ule muda wetu wa kutosheleza wa kuulizana maswali, ili na wengine tuendelee na majukumu mengine ya kikazi. Atuafikie Mwenyezi Mungu kwa hukuma hii, tuwe tumejikumbusha, na pia atujalie tuwe imara katika zile faradhi zetu za somo tunazofunga. Jalla min alladhina yattabi'una qawla fa ahsana Allahu ta'ala. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal siyamana wa sadaqatana wa a'malana kullaha ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha wa anta rabbuha maulaha bi rahmatika ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.